Jitihada wanazochukua ili kuhakikisha masuala ya watu wenye ulemavu yanapewa kipaumbele kwa lengo la kulinda haki na kuimarisha ustawi wao kwa ujumla. Ndugu zanguni, shughuli hii iliyoandaliwa hapa ni faraja kubwa kwetu na watu wenye ulemavu kwa ujumla. Pia nawapongeza wote mliohusika katika kufanya kazi ya uratibu na maandalizi ya shughuli hii, na tunakutana hapa, lakini kuna watu walikuwa hawalali kuhakikisha shughuli hii inafanyika. Tuwapigie makofi mengi. Na natambua kwamba tumekutana hapa maalum kabisa kwa ajili ya kupata uelewa kuhusu mpango kazi wa taifa wa haki na ustawi kwa watu wenye ulemavu au albino. Hii inaitwa MTHUWWU. Huu ni wa mwaka 24-25 ambao utakwenda mpaka 28-29. Na pia pili, mkakati wa kitaifa wa teknolojia saidizi wa 2024 mpaka 2027. Nyaraka hizi zilizinduliwa tarehe 3 Disemba 2024, lakini lengo la shughuli iliyopo mbele yetu ni kutoa uelewa wa nyaraka hizo kwa watendaji na viongozi wa SHIVYAWATA ili kuimarisha utoaji wa huduma stahiki kwa watu wenye ulemavu na kujenga mfumo jumuishi kulinda na kukuza haki na ustawi kwa watu wenye ualbino. Aidha, usambazaji wa MTHUWWU unakusudia kuweka mikakati ya kina ya kutokomeza ubaguzi, unyanyasaji na ukatili unaofanywa dhidi ya watu wenye ualbino. Mimi nishukuru sana kwa Ofisi ya Waziri Mkuu. Hii usambazaji kwa Kiingereza inanyoka zaidi kwamba ni dissemination. Tumekuwa tukitengeneza nyaraka nyingi sana, miongozo mingi sana, lakini ipo miongozo mingi ambayo imekuwa haifanyiwi usambazaji au dissemination, inabakia kwenye makabati. Lakini hata usambazaji unapofanyika, unafanyika usambazaji, mnaletewa vitabu ambavyo ni hizo nyaraka, au wakati mwingine, na siku hizi kwa sababu kuna teknolojia, mnarushiwa tu na karatete. Ni ngumu sana kama mjapata forum kama hii ya kukaa na kupitishana ili kujenga uelewa pamoja wa miongozo hiyo inayokuwa imetolewa. Hii sasa ndio usambazaji ambao tunautegemea. Na sasa tunapopata usambazaji, na wewe umesambaziwa, na wewe kasambaze kwa wengine. Sambamba na hayo, teknolojia saidizi ni nyenzo muhimu katika kuwezesha mtoto mwenye ulemavu kuifikia na kupata elimu bora inayomwezesha kufikia ndoto zake za maisha kadri Mwenyezi Mungu alivyomjalia. Lakini teknolojia saidizi vile vile ni nyenzo muhimu katika kumwezesha mtu mwenye ulemavu na wazee kujimudu na kukuza ushiriki wao katika shughuli mbalimbali za kijamii. Pamoja na umuhimu huo wote, teknolojia saidizi nielezea, hali ya upatikanaji na utumiaji ipo chini. Inakadiriwa kuwa ni 4% tu ya watu wenye ulemavu wanatumia teknolojia saidizi. Hiki kiwango ni cha chini. Aidha, kundi moja moja la watu wenye ulemavu, takwimu zinaonyesha kutokana na sensa hiyo ya mwaka 2022 inaonyesha upatikanaji wa teknolojia saidizi ukienda kwenye kundi moja moja ni 17.2% kwa watu wenye ualbino. Kwa hiyo ukienda kwa ujumla kwa makundi yote ni 4%, lakini kwa watu wenye ualbino tuko 17%. Kwa kutambua changamoto hiyo, serikali imeandaa mkakati wa taifa wa teknolojia saidizi wa mwaka 2024 2027 ili kutatua changamoto za uzalishaji, uagizaji, upatikanaji, usambazaji na utumiaji wa teknolojia saidizi hapa nchini na kuhakikisha vifaa saidizi vinapatikana kwa gharama nafuu, kuinua kiwango cha uzalishaji wa wataalamu wa teknolojia saidizi wakiwemo kada za afya, ustawi wa jamii na elimu maalum. Ndugu washiriki, nikielekea kuhitimisha hotuba yangu kupitia hadhara hii, mosi, naomba kutoa au kueleza yafuatayo. Maafisa wote na watendaji ngazi ya mkoa, simamieni utekelezaji wa mpango kazi huu wa taifa Wa haki na ustawi wa watu wenye ualbino kwa kuhakikisha mkakati ulioainishwa kwenye mpango huo inatekelezwa, ikiwa ni pamoja na kupanga bajeti ya ununuzi wa mafuta kinga kwa watu wenye ualbino. Lakini pili, nipende kuelekeza utekelezaji wa mkakati wa taifa wa teknolojia saidizi kwa kuhakikisha kuwa kila halmashauri inatenga bajeti kwa ajili ya ununuzi wa vifaa saidizi kwa kuzingatia uhitaji wa kila mmoja, viwango vya ubora pamoja na kufanya vipimo kwa wahitaji kabla ya kugawa vifaa hivyo. Aidha, vifaa hivyo viwanufaishe watoto wenye ulemavu walio katika vituo vya kulelea watoto wadogo mchana, shule za msingi, sekondari pamoja na elimu za juu. Tatu, kwa maafisa wote watendaji mlioshiriki katika kikao hiki, tafadhali endeleeni kutoa elimu hii kwa wenzenu ambao hawakupata nafasi ya kushiriki kwenye mafunzo haya ili waendelee kutoa uelewa kwa lengo la kuimarisha huduma zinazotolewa kwa watu wenye ulemavu nchini. Na mwisho, si kwa umuhimu, niwashukuru washiriki wote mliopo hapa kwa kuweza kushiriki.